Huyu mkuu mbona haji? Makubaliano yetu tukutane sehemu ya utulivu, sehemu ya kichuguu, sehemu ya kuosha nyota. Huyu mkuu tokea mkuu. Mkuu. Karibu mkuu. Karibu sana mkuu wangu. Nilikuwa nalalamika sana, mkuu ameniweka.
Asante. Hapana kijana, nisikilize. Nakukabidhi huu mkoba. Huu mkoba tumerisishwa enzi na enzi, mababu na mababu, mpaka kuja kufikia kwangu hapa na kukabidhi wewe, umesikia?
Kweli mkuu, ndashukuru sana.
Sasa inatakiwa nikukabidhi huu, lakini usiende kuwaangia watu, wala usiende kuiba hela, haitaki kitu kama hicho.
Hamna mkuu, hapo umeteleza kidogo. Mi kuanga nitaenda, labda kuiba hela.
Sikiliza, usiende kuiba hela za watu, usiende kutesa watu.
Sawa mkuu. Sitotesa mkuu.
Na sisi tumeelewana. Mimi naenda kuzimuni.
Tumeelewana mkuu.
Unanisikia?
Nakusikia.
Haya, mimi naondoka.
Sawa, asante sana mkuu. Aisee, mkuu kaondoka kabisa. Yaani hichi kitu sasa hapa si ameenda kuzimuni, na kuzimuni hatorudi tena. Aisee, mbona hata nielewa mtaani huko? Watanielewa. Uzuri ameshanikabidhi mkoba, mikoba hii. Yaani watanisoma. Sasa hapa naenda kwa kitaa. Wataipenda. Ndio maana nilikuwa najiuliza lini nitakuwa tajiri, ila shoki nimeingia kwenye uchawi, nitapiga hela. Nimeshakabidhiwa mkoba, mkoba ndio kila kitu. Eti usiibe hela, nilikuwa tunamsikiliza. Sawa mkuu, naenda kuzimu nikapige mkwanja.
Aujourd'hui aussi, c'est
Huyu kijana ataipenda.
Kwa kweli uboya kajaa. Anakuja mbele ya watoto wa town au sio? Hivyo kiboya nini anaishi, sisi tunaishi naye. Mimi najua mbona. Mkoba, mkoba. Uko wapi? Uko wapi? Ah! Uko wapi mkoba? Uko wapi? Uwizi. Uwizi sio mzuri. Ndio nimekutana.
aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nimefanyia
Chukua mkoba. Nimekupiga loki hapo.
Baba nisamehe.
Ulifikiri nimejaza vipodozi humu?
Nisamehe baba.
Chukua mkoba.
Nisamehe. Nisamehe baba.
Chukua mkoba.
Nisamehe baba. Nisamehe baba.
Nimekupiga loki hapo.
Nisamehe baba.
Hapo nimekupiga loki utoki.
Nisamehe. Nisamehe baba.
Ulifikiri nimejaza pedi humu? Una pedi?
Nisamehe baba. Nimeona baba, sirudi tena.
Unafikiri humu nimeweka tight?
Baba. Hamna babangu, nisaidie.
Vitu vingine sio vya kuibiwa.
Nisamehe. Nisamehe babangu.
Vitu vingine sio vya kuibiwa.
Sirudi tena, nimekoma.
Na ninakuachilia.
Sirudi tena. Naomba niachilie babangu.
Ulifikiri nimejaza bikini humu?
Hujajaza babangu.
Wewe.
Sijui kilichomo.
Vitu vingine haviibiwi, umeaga.
Sawa. Najua mmeaga babangu. Naomba unisamehe tu, unisaidie. Sirudi tena babangu.
Chukua mkoba.
Siutaki.
Chukua mkoba.
Siutaki huo.
Anakuachilia, ondoka. Ondoka.
Asante. Hata hivyo.
Ondoka. Ananiibia mkoba. Ndio maana nilicheka kwa dharau. Mbwa huyu.
Yo, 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 yo.
Yaani sasa hivi naona mabinti kanisani wameiva. Vijana nao wamelala tena wamepooza. Ila ngoja nifanye kitu kimoja hapa. Nikunobola kamwe kamwe. Kutola yani naona umeiva ni kuchukua kamoja. Chukua kamoja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ngoja niende kwa kale kae verada. Suruali langu naona linaharibika.
Muda mrefu wewe huna upako wowote.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sasa nasemaje? Na kufunga.
Katika jina la Yesu.
Na kufunga hapo ulipo utoki. Sikia. Wewe huna jina, acha mbwembwe. Wewe unachukua madeni.
Katika jina.
Wewe huna utumishi, huna uwezo wa kunizuia mimi. Nina mkoba, achukua mkoba. Chukua mkoba. Wewe huna uwezo wa kunizuia mimi na kufanya unachokitaka. Sijui nikiue hichi. Sasa nasemaje? Wewe naenda kukutoa ukiwa sadaka. Naenda kukutoa kafara kule uzimuni. Nasemaje? Naenda kukutoa kafara, naenda kukutoa sadaka. Watu kama nyie tawaonyesha.
Wa Moto Comedy. Usisahau kusubscribe channel yetu, kushare linki, kushare video. Asante.